Mtumishi wake Mungu,
And they could complain against him.
na wangeweza hata kulalamika juu yake,
They could talk against Moses until Moses could go back again to God.
wangenena kinyume cha Musa, na hadi Musa angeweza tena kumrudia Mungu,
And God could lead Moses
na hata Mungu angeweza kumwelekeza Musa,
and tell Moses, stop complaining.
na angeweza kumwambia kwamba wacha kulalamika,
Stop complaining about these people.
wacha kulalamika juu ya watu hawa.
I know where I am leading them.
Ninajua mahali ninapoelekeza,
I know where I want them to be.
najua mahali nataka wao wawe.
And this is the journey that we want to talk about.
Na hiyo ndio safari tunataka kuonea juu yake,
Journey from another journey.
safari baada ya safari nyingine.
Am I talking to somebody here?
Je, nazungumzia mtu mahali hapa?
Always a beginning point for every success.
Kila mtu anatamani kwa kila kufanikiwa.
Nobody formed from heaven and became successful.
Hakuna mtu aliyetoka mbinguni akawa mfanisi.
Am I talking to somebody here?
Je, nazungumzia mtu mahali hapa?
Everybody who is successful never just came from nowhere.
Kila mtu ambaye amefaulu, yeye hakutoka tu popote,
There are places we begin.
bali kuna mahali alipoanzia,
There are deserts we go into.
kuna jambo alipokuwa ndani, kuna mawimbi yalikuja,
There are storms we encounter. There are diseases we follow and even get.
kuna magonjwa yalikuja na hata akakufinyia.
But one thing I love, there is a God in heaven who is above your parents.
Lakini kitu kimoja najifunza, kuna Mungu pale mbinguni ambaye ako zaidi ya wazazi wako.
There is a God in heaven who is above your friends.
Kuna Mungu mbinguni ambaye ako juu ya rafiki yako.
There is a God in heaven who is more than even your pastor.
Kuna Mungu mbinguni ambaye ni juu zaidi ya mchungaji wako.
There is a God in heaven who can determine your future.
Kuna Mungu juu ya mbinguni ambaye anaweza tembea ufahamu wako.
There is something that he will do that no man can be able to do to you.
Kuna kitu ambacho kifanya ambacho hakuna mtu anaweza kukifanya.
Receive the grace of 2021 that you will walk and nobody will see you, but God will see you.
Pokea rehema ya Mungu ya kwamba unatembea na hakuna mtu atakayekuona, lakini Mungu ataona wewe.
Am I talking to somebody here?
Je, nazungumzia mtu hapa?
You will be crying and nobody sees your tears.
Wewe utakuwa unalia na mtu haoni machozi yako, lakini Mungu kwa mbinguni anaona machozi yako,
But there is a God in heaven who sees your tears. And he knows how to wipe our tears.
na anajua kupanguza machozi yetu,
He knows how to deal with our situation.
na anajua kukabiliana na hali zetu.
And we see Moses originally purpose in addressing Israel's New Jerusalem
Na Musa akawa makusudi ya kwa kutumia wana wa Israeli
and even the new generation before turning the leadership
na hata kile kizazi kipya cha Israeli, kabla ya kugeuza ubadili uongozi kwake Yoshua,
to Joshua was one.
alikuwa mmoja, alikuwa mmoja,
Was one. He was giving them some few things that they needed to do.
aliwapatia vitu kidogo ambavyo walihitaji kufanya.
We see there is a transition
Tunajua kwamba kuna ubadilisho,
that is about to take place
kuna kitu kufanya kuchukua muujiza kutoka kwa Musa,
from Moses, and there is another leadership that was coming.
na kuna uongozi mwingine ambao ulikuwa unakuja,
Because Deuteronomy is the last book
sababu Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha mwisho
that Moses is writing and is about to exit from the scene.
ambacho Musa anakiandika, na yeye basi yuko tayari kutoka.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
So he's encouraging them, number one.
Kwa hivyo anawatia moyo. Jambo la kwanza,
Moses is telling these people, number one, there is a challenge that you will encounter.
Musa anawaambia watu hawa, jambo la kwanza, kuna changamoto ambayo utapatana nayo.
Somebody say a challenge.
Challenge.
There is a challenge that is coming.
Kuna changamoto ambayo inakuja.
Number two, Moses is writing to encourage them and tell them this: even though there is a challenge,
Jambo la pili, Musa anaandika kuwatia moyo na kuambia kwamba licha kwamba changamoto ipo, nyinyi kuweni, jitieni moyo.
be encouraged. After the challenge, be encouraged.
Baada ya changamoto, kuweni na moyo,
There is something better that will be coming.
kuna kitu ambacho kizuri kitakuwa kinakuja.
Am I talking to somebody here?
Je, naongelesha mtu hapa?
Not every challenge that comes in our life
Si kila changamoto iliyo katika maisha yetu
comes to destroy us.
inakuja kutumaliza sisi.
Every challenge,
Kila changamoto
it's meant to encourage us.
imefanyika kututia moyo.
Am I talking to somebody here? Every challenge you face in life,
Kila changamoto unayopatana nao katika maisha
it's preparing you for a better, a better, a better future.
inakuandaa kwa hatima ambayo ni nzuri nzuri zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When you see a bigger challenge coming to you,
Unapoona changamoto kubwa inapokuja kwako,
understand you carry a bigger potential.
jua kwamba unabeba maono makubwa sana.
Kama watu hawakuongei sana,
If people are not talking about you much,
inamaanisha huna kitu cha maana cha kupeana.
that shows that there is nothing that can come out of you that is.
Hapo umenyamaza sababu hawakuongei sana.
Amen.
Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Kama hakuna vita sana, kama hakuna vita, elewa hauna kitu cha kufanya. Vita huwa vinaenda mahali kuna potential.
Yes.
Ah, jina la Yesu litukuzwe sana.
Amen.
In fact, wakati uliolewa kwa hiyo boma, watu waliona the potentiality, na ndio sababu ukapata opposition ya kuingia hapo ili ujiandae kuleta hiyo potential katika hiyo familia.
Amen.
Maana kuna familia zingine ambazo zilizaliwa kwa umasikini na umasikini umekaa hapo na unaishi hapo. Lakini when God assigns you to that family, he knows you have the ability to do something in that family.
Amen.
And I declare in the year 2021, as you are moving forward, may you have the encouragement to do the will of God.
Unaposonga ukaweze kutia moyo kwa kuacha kufanya mapenzi yake Mungu.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
So Moses was challenging, and number two, he was encouraging these people.
Alikuwa anawatia moyo watu hawa.
And number three, he was instructing them on how they can walk with God.
Na jambo la tatu, alikuwa anawaelekeza jinsi ya kutembea naye Mungu.
Tell your neighbor how to walk with God. How to walk with God. You know, there are some people who know how to walk with others, but they don't know how to walk with God.
Najua kuna watu wanajua kutembea na wengine, lakini hawajui kutembea na Mungu.
There are people who are very careful on handling their friends, but they are not careful on how they handle God.
Kuna watu wengine wanajua kushikilia marafiki yao vizuri, lakini hawajui kushikilia Mungu.
But I want to pray that God will give you the grace.
Kinaomba kwamba Mungu atakupa neema,
You will know how to handle things in the name of Jesus Christ.
utajua jinsi ya kushikia na vitu katika jina la Yesu Kristo.
And we see God powerful acts
Na tunaona matendo ya Mungu makuu na ahadi zake
and promises that are being released to the children of Israel.
zinapeana kwa vizazi vya Israeli.
God powerful acts.
Matendo makubwa yake Mungu.
It's just like now,
Kama tu hivi sasa
it is true we have gone through the COVID session.
ni wakati kweli tumepitia katika kipindi cha corona,
But how much do you have that you can say you have protected yourself?
lakini leo unaweza kuwa na ngapi unaweza sema kwamba umejilinda mwenyewe.
In fact, people with money, most of them are no longer alive.
Hata hivyo watu wengi ambao wamekuwa na fedha hawako hai sasa, lakini wewe uko hai
But you are alive. It is because there is a powerful God.
kwa sababu kuna Mungu mwenye nguvu.
I said there is a powerful God who has taken care of you.
Nasema kuna Mungu mwenye nguvu, yule ambaye anaweza kukulinda,
And his promise is to keep you alive.
na ahadi yake ni kuweka wewe uwe mzima.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
We also see their covenant with God was very important.
Najua kwamba tunaona kwamba pia agano ilikuwa na muhimu kuwa nalo na Mungu.
Covenant of God.
Agano lake Mungu.
Tell your neighbor the covenant of God.
The covenant of God.
These people, they were covenanted with God.
Hawa watu walikuwa na agano lake naye Mungu.
And therefore Moses is telling them, if you keep the covenant that you have with God well,
Na hivyo basi Musa anawaambia kwamba mkiweka agano ambalo mko nalo na Mungu vyema,
your lives will be different.
maisha yenu yatakuwa ya tofauti.
He also tells them there is a need of them revering God.
Inajua kwa anawaambia tena kuna umuhimu hao
To revere, kumheshimu.
kumheshimu Mungu.
Praise the name of God.
Amen.
They needed to worship God with their reverence
Walihitaji kumwabudu Mungu
and set their lives apart for the purposes of God.
na wajitenge maisha yao kwa makusudio yake Mungu.
And Moses wanted to remind the people of the awesome responsibility
Na Musa akataka kuwakumbusha haya majukumu
and the privilege of loving and honoring God.
na heshima ya kumpenda na hata kumheshimu Mungu,
And even not just with their lips, but with their heart and their soul and their strength.
na si kwa vinywa vyao tu, na kwa mioyo zao na nafsi zao na hiyo nguvu yao tena.
So they were supposed to love God and they were supposed to honor God with their heart, with their soul, and with their strength.
Kwa hivyo walihitaji kumpenda Mungu, walihitaji pia kumheshimu Mungu na mioyo zao na nafsi zao na nguvu zao.
Look at your neighbor, tell your neighbor, your strength, your soul, your heart. Mwangalie vile anaangalia, muulize hivi ndio unabehave ukiwa kwa chama? Eh? Ukiwa kwa chama, eh? Ama ukiwa mahali pale wanadansa harusi. Eh? Is that how you can release your energy?
Tunaweza toa nguvu zako,